Jamaa, it's one of the ways ya kushika kura za youth. Unaona?
Mhm.
Ah, Kinara alitupatia 20,000, tumpatie kura.
Ah.
Ananunua kura. Unaona? Yeye mwenyewe anajua hii pesa kuna venye. Unaonaje story ya boda? Hiyo boda zilikuwa imefungwa na Kibaki 2011. That was around 15 years, 15, almost 16 years.
2011 mpaka saizi hiyo ni 15 years. 15 good years, yeah.
Yeah, almost 16, elekea 16 years.
16, si tuko 2026 in 15.
Ndio imeanza, tuseme tu ni 15 elekea tu 16 years. Yeah. Hiyo ni 15 years ago. Jamaa, na the reason ilifungwa ni kuzuia uhalifu kutoka hiyo side kuja hii side nyingine.
Uhalifu.
Ah, ngana ikafika Mwembe Tayari pale nikabook basi nini na nini nikarudi. Sasa niambiwa enda book basi siku fulani kuja. I remember it was basi nilibook ilikuwa 18th December 2014, bro. Nakumbuka mpaka leo. Mpaka picha za hiyo basi nilipofika pale.
Si kila mtu mwanabiashara, kuna mwingine ataamka ende apige mtindi yote asubuhi, yaani by jioni pombe kila kitu imeisha, yaani imepigwa mtindi.
Aba salala. Kweli kuna mtu alipatiwa pesa haikufika kesho yake, bro.
Iwezi fika kesho 20,000 mtindi mpaka asubuhi.
Iliisha. Ilipigwa mtindi mkebe.
Wewe unafikiri rahisi?
Ona sasa.
Wewe unajua mimi napigia mabeste zangu, napigia simu naambia, wewe brother, niko na kichele sasa hii tokea.
Ne, ukijishtukizia hivi baki 1,000 peke yake.
1,000 sina, nakesha nayo mpaka asubuhi, nachukua nyumba, nalipa guest na lala.
Bas. Bas, unaona.
Sisha leo tayari.
Sasa unaona kitu cha kwanza nafaa tujue hii pesa inapatiwa kwa NYOTA imechukuliwa kwa IMF.
Kwa
Unajua IMF. Ni IMF ama ni nini?
Yeah.
Ni World Bank. I think World Bank. Hiyo pesa imechukuliwa huko ni kama loan.
Oh.
Unaona?
Ehe.
Sijui ni bilioni ngapi ilikuwa imechukuliwa. Sijatafuta hiyo.
Kwa hivyo si pesa yake mwenyewe.
Ah! Unaona pesa yako uende pale town upate watu wewe.
Dada, mama, washaharibu kila kitu.
Ah, bro, ile ni loan.
Yaani sasa niulize, mimi nilikuwa nafikiri ni pesa yake.
Ah, hapana.
Kwa hivyo sasa hizi shida zote twaletewa sisi, kwa hivyo sisi pia tutalipiwa pesa.
Kumbe ndo maana unasema ati ako sawa.
Dada, rahisi.
Eh? Ndo maana umesema ati iko sawa.
Mimi nilikuwa nafikiria ati pesa ni yake.
Ah, hapana.
Yaani kwa hivyo inamaanisha kwa hivyo pesa tutalipa wote ama watalipa
Eh. Sasa hiyo pesa ni imechukua kama loan. Youth mwenye amepewa hapana, hafai kulipa.
Ndio atakuja.
Lakini Mkenya ndo analipa hiyo pesa kama tax.
Oh, all Kenyans.
Eh.
Wow, man.
Unaona? Na si, ni let me check eh.
Hiyo ni mambo gani? Lakini hiyo si poa. Unajua sasa kama umeamua basi kutoa hiyo forum ya pesa, patia kila mtu.
Eh.
Ndio tujue tunalipa kama Wakenya sote.
Ah.
Sasa huwezi kuwa eti mtu fulani ameenda kupiga gambe hiyo pesa yote alafu unaja kuniambia eti nilipe.
Ah.
Ulisikia wapi? Lakini sasa itabidi ulipe.
Sasa sisi ndo tunalipa hiyo pesa yote.
Hiyo ndio shida sasa. Ni hata kama ulikuwepo ama ukuwepo, ulipata hukupata, wembe inakata kila mahali. Dada.
Inasemekana pesa ngapi? Hapa naona wanasema ni administration has just borrowed 5 billion from World Bank.
5 billion.
Yeah, ni World Bank. Ni hapo wanasema ni 5 billion. Okay, siko sure. How much did Kenya government borrow? Achana hiyo. Naona.
Hiyo bana ni kuumiza mwananchi bana mwenye hata hahusiki. Wangekuwa na
Sasa unaona sasa. Let me tell you one thing. Unaona huyu jamaa it's one of the ways ya kushika kura za youth. Unaona? Ah, Kinara alitupatia 20,000, tumpatie kura. Ananunua kura. Unaona? Yeye mwenyewe anajua hii pesa kuna venye inaweza saidia mtu. Na kwa hao watu ambao walipatiwa kama na watu 1,000 walipatiwa pesa. Kuna wale kuna biashara yao tayari, pengine wataongeza stock nini na nini. Kuna wale wana biashara.
Wana biashara, kuna wenye wanapiga gambe hiyo pesa yote.
Unaona? Na ni biashara gani unaweza fanya 20,000, bro? Hauna biashara.
20,000.
Tuaseme wewe hauna biashara, umepata 20,000 fanya biashara gani unaweza fanya, bro?
Unajua kila mtu kuna idea ya kufanya kazi. 20,000 kuna mtu inamsaidia. Wewe ukisema kwako ikusaidii, kuna mtu inamsaidia.
Okay, niambie ni biashara gani unaweza fanya 20,000?
Kwa sababu sasa kama kwa mfano sasa hivi, si ndio? Useme umenipatia hiyo 20,000. Naweza kwenda tuseme si inaitwa nini? Hizi manguo zenye zinauzwa hizi zinauzwa kwa robota hizi. Robota moja, mtumba unaweza kuta robota moja inauzwa 7K.
Mtumba. Robota niyo beli yote.
Beli mzima hiyo.
Inaitwa robota.
Hiyo sasa beli mzima hiyo. Unaweza uziwa na elfu ngapi? 7,000. Au useme tena umechukua kama ma sweatpant hapo unauziwa kama ngiri kama 10. Umeona imekusaidia mahali.
Hiyo robota sasa.
Robota mbili hizo umepata hiyo si almost kama tuseme 17,000.
Sasa pengine ufanye kama unaambia kama unafanya biashara kama hiyo.
Ni labda ikuwe sasa unatoka unazungusha
Obvious, si ni juu sasa umejitolea, ni kazi yenyewe umejiandika kwa nini?
because yeah, huwezi weka a stall ati unaweka kwa shop duka fulani. Kumbuka duka lazima utakuwa na license, unaona?
Eh, ni kweli. Ya, hiyo si ni kuzunguka wezi.
License county nao nakugonga vibaya sana, unaona?
And
Rent na lazima ulipe, na pia uweze duka tu hivi, lazima uiset kidogo ikuwe attractive kuvutia customer. Ndio maana nakwambia 20,000 haiwezi anzisha biashara, unaona? Yeah, unless kama ulikuwa na biashara tayari, utakuwa fanya nini?
Unaongeza.
Unaongezea kama stock, unaona? Sasa kwa wao kufanya kitu kama hiyo, mimi kama ningepata hiyo pesa ningeongezea pale kwa biashara yangu kidogo pale, nijaribu niongeze kitu, unaona?
One two one two.
Haya, huyu jamaa amefungua boda, amefungua boda.
Boda.
Unaonaje story ya boda? Hiyo boda zilikuwa imefungwa na Kibaki 2011. That was around 15 years, 15 almost 16 years.
2011 mpaka saizi hiyo ni 15 years. 15 good years, yeah.
Almost 16, elekea 16 years.
16, si tuko 2026 in 15.
Ndio imeanza, tuseme tu ni 15 elekea tu 16 years. Hiyo ni 15 years ago. Jamaa na the reason ilifungwa ni kuzuia uhalifu kutoka hiyo side kuja hii side nyingine, ama wale illegal immigrants kutoka Somalia kuja Kenya.
Uhalifu. Ama aliens wakuja huku. Yeah.
Sasa ya muhimu kuifungua. Unaonaje hiyo move ya huyu jamaa?
Hiyo move si kitu mzuri, maanake hata mwenyewe anaona kenye kili happen way back 2012, I think 2012, wakati ilikuwa na kwa tumekuwa attacked na nini, inaitwa nini?
Pale Garissa pale ama
Si Garissa, si kuna wenye walitoka wakakuja nini, inaitwa nini? Wenye walikuwa wamekujaga wakavamia hapa Nairobi hapa.
Dusit.
Hmm?
Dusit.
No. Kuna wakati Nairobi ilivamiwa wakati ya Uhuru. Westgate.
Yeah, Westgate. Westgate ilikuwa nini?
Yes.
Ilikuwa
Ilikuwa imeva si 2013, 2013, 24, 2013 I think so, ama 2015, 2013, 14, 16 hapo. Kulikuwa kumevamiwa na vitu mingi zile happen na vitu ilikuwa imeenda si venye ilikuwa yaani si kitu ya kufurahisha kabisa, ni vitu ilienda
Westgate ilikuwa 2013 September 21st.
2013, si ndio? Eh, mimi nakumbuka ilikuwa 2013 watu walimada huko sana, wengi sana. Ni kwa sababu Al-Shabaab walikuwa washapita tayari, wameingia Kenya, umeona? Na kuna venye na hao si alikuwa anasemekana walikuwa nakuja, wamekuwa wakikuja mara mingi, wakija kiangalia hiyo place mara mingi wakisorora tu, wanaangalia wakaangalia wakajua, ah, kumbe hapa hivi ndo tunaweza fanya maafa na tutoke na tuende.
Sasa unaona hiyo ya Westgate ili happen 2013. Kuna ile ya Garissa University ili happen 2015.
2013, 2015.
Alafu kuna ile ya Dusit. Ya Dusit ili happen lini? Unaweza kumbuka?
Edu City sijui, sijaisikia, siwezi kudanganya, wallahi wallahi sijui, sijui.
Ukumbuke Dusit? Ah! Dusit bwana ilikuwa sijui 20 20, 2018 2019 hapo hivi.
Sijui, siwezi kuongopea nikwambia najua hapana, no way.
Mwanzo mwanzo hapo ikianza. Sasa yeah, 15th January 2019.
2019.
Jamaa aliingia pale, jamaa akajilipua. Though hiyo haikuwa ndio watu waliumia, sijui watu wangapi walipoteza maisha. Lakini jamaa alijilipua hapo hivi. Haikuwa much destructive kama ile ya Westgate na nini na Garissa University. Yeah.
Ndio maana
Unaona? So kufungua hiyo boda, anasema the reason amefanya kufungua hiyo boda ni haizi patia vijana pesa wafanye biashara, alafu boda bado zibaki kuwa open.
Ziko open na wanafaa watoke waje wafanye biashara huko.
Wao
Wale wengine wakuja wanunue vitu.
wao sasa sijui kwenda Somalia kununua vitu kuleta Kenya ama ni nini.
Walete Kenya.
Sasa mimi swali ni kuna biashara tunafanyanga na Somalia kweli?
No, hakuna day na hakuna siku. Hiyo ni kama kutaka kutuuza. Sijui anataka kutumaliza.
Hata kuuza hizo nguo za mama wao wanavanga hizo makanzu na nini.
Si tunapata kwani tunapitia kwa tunapatia wapi hizo nguo?
Si Somalia.
Ukienda Mombasa ziko mingi.
So this guy anasema yeye anafungua boda kwa nini? Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanya biashara kwa hawa vijana wanapatia pesa. Hebu tusikie venye anasema hapa hivi.
Watu wa Mandera, mnanielewa? Mumekubali pia hawa vijana hapa tunawapatia pesa ya biashara, si ni kweli? Na biashara haiwezi kufanyika kama mipaka yetu imefungwa. Kwa hivyo mimi narudi hapa mwezi wa 4 kuja kufungua ile border post ya kuunganisha sisi na Somalia, na tutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba magaidi na wakora wengine hawatahusika.
Eh,
Wafanyabiashara wa Kenya, wa Somalia, tutaendelea na biashara. Wakora tutashughulika na wao.
sasa huyu anaongea kitu yenye hata make sense.
Unaona sasa?
Hiyo ni kitu hata ina sense kabisa.
Unajua huyu jamaa since aingie kwa seat Hajapambana na hizi vita za Al-Shabaab, unaona? Ruto nani, I mean, Uhuru alipambana na hizo vita na zilimpeleka mbio mbaya sana, unaona?
Zilimpeleka mbio mpaka ikasemekana atoe wanajeshi kwa boda.
Okay, siombi, yeah, siombi happen hivyo, lakini ikihappen mazee, itakuwa mbaya, watu wataumia, unaona?
Itakuwa mbaya
Kama umeona hiyo story ya nini ya nini kufungua border, was it last year? Last year alianza kunini, alianza kuachilia tu, alisema kuna story ya vetting kufanyika hiyo side ya North Eastern huko, watu wapate tu vitambulisho bila kunini. Unaona hiyo ni hiyo idea iko aje? Hiyo kwa maoni yako?
Hakuna, hiyo si idea fiti. Maana hiyo itasaidia wananchi, kwa sababu ukisema eti unapatia mtu ID bila hiyo ni kama kupatia mtu ID bila idhini. Unajua ID inatakana upatiane kwa mtu mwenye amekaa Kenya miaka mingi,
Na Mkenya ako na asili ya Kikenya, si ndio?
Mkenya halisi ya Kikenya, hata kama ni anatoka from Somalia, lakini amekaa Kenya miaka yote.
Si hata unajua hizi border zilichorwa na nini? Zilichorwa na wazungu wakoloni ndio walichora hizi maborders. Ndio maana unapata Kenya side ya Mandera huko juu kuna nani? Kuna Somali wako hii side, unaona? So kuna Kenyan Somalis na kuna Somali Somalis, unaona? Sasa kuna, unaona Somali kumewaka bro.
Ni kubaya, si rahisi.
Unaona? Sasa akisema story hakuna story ya vetting, wewe peana tu ID. Kuna Msomali kutoka Somali kule atakuja huku
Kuja hapa hivyo afu ukimpatia ID ameharibu kila kitu.
ID. Sasa wewe yeye haja yake ni kupata votes. Kwa sababu msanii kutoka kule akuje huku anaona kama yeye amemfanyia favor, tena kupiga kura apigwe yeye kura.
Kura yeye hata kujua wananchi watakuwa aje.
Yeye hajui baadaye itakuwaje. Kwa hiyo itafika mahali wewe nini kumenuka kule, wataanza kunukisha huku kwetu. Unajua birth rate yao jamaa inakwanga juu mbaya. Sasa unapata msee kuna watu saba ama nane tisa. Unaona?
Mtu mmoja huyo wako na pesa.
Unajua Wasomali pia wako na pesa. Unaona? Waja wanazaa kama nini design nyingine siwezi sema bana.
Usiseme bana, unajua
Wanazaa wananikujia. Wajamaa birth rate yao iko juu mbaya sana.
kuja waje kulia.
Unaona?
Lakini unaona Ruto vitu yenye anafanya hai make sense. Unajua kufungua boda, kupatiana ID, ID unatoka aje unaamka asubuhi unasema eti kila mtu apatie ID. Kwani hiyo ni pesa? Unaamka tu unapatiana tu asubuhi kila mtu apate ID. Hii haiwezekani. Inafaa mtu mwenye amekaa Kenya apatiwe ID.
Mtu amekaa Kenya apate ID.
Kama kipindi
Na kama watu wako saidia hizo mipaka mipaka wafanywe vetting. So cause ku let in into the country mtu ambaye si mwananchi bana, atakuja tu ajali nitatokea.
vetting, yeah.
Unaona?
Lakini na wasi nini hiyo boda isifunguliwe.
Bora isifunguliwe.
Isifunguliwe isaidie. Maana huyu jamaa anamaanisha, anasema kitu yenye anasema hiyo boda itafunguliwa, lakini maskari watakuwa wako tight kupitisha watu wenye wako wazuri na wabaya, umeona?
Wako tayari, ha?
Sasa kuna wale wazuri wanapitishwa.
Wanasema ni kulinda mipaka.
Sasa utajuaje huyu mtu ni mzuri?
Wale yeah, unaona.
Huwezi pima mtu kwa macho ama useme eti juu huyu mwanamke ni mzuri, tunampisha apite.
Huwezi. Yeah, true.
Hakuna.
True.
Huyo sijui tuko na president, sijui ako na shida gani?
Yeah.
Eh?
Tuko na shida hapo bro.
Hizi shida zenye vitu zingine za kureason. Unaweza sema, unajua ndio mara kwanza nikasema hao watu politicians wengi unakuta mtu anajua mtoto wake hazipatikana kwa nini, kwa situation kama hizo, obviously ako indoors kila time nako pale analindwa kila time, so anajua hata kuna siku yote Msomali anaweza kuja aingie area yenye niko. So sisi wananchi ndo tunauawa.
Yeah, kweli.
Ni kuona tu kwa news anasema wameuawa, anaongea tu words mbili tatu, tumesahau. Anasema nitaweka sasa, nimeamua hata tusi nini tusiruhusu hawa watu wa kutoka nje waingie kwetu, tunasahau tena.
Yeah.
Unaona?
Talking of Somalians, last month kumekuwa na story ya Wasomalia ambao wako huko Amerika. Umesikia story zao?
Wao wenye kwa wamesemekana warudishwe. Nimesikia fununu,
Hujasikia story kabisa? Hujaifuatilia vizuri?
sijafuatilia kabisa.
Now the thing is, time ya COVID. Okay, hiyo story siko nayo vizuri hivyo, but niko na ka clue, unaona? Time ya COVID kuna pesa ilikuwa imetolewa ya kusaidia needy children, unaona? Na Wasomali wengi walikuwa wameapply hiyo pesa. Anasema kuna watu sijui 600 wa kulisha, sijui 6,000 wa kulisha, so wapate pesa. Serikali ya Amerika inapeana pesa. Kumbuka that is taxpayers money. Wa wapi? Wa US. So jamaa akipatiwa pesa, hiyo pesa wamezika.
Na kuja huku nyumbani Kenya ama ni wapi huko kujenga magorofa nini na nini. Unaona? So unapata malls mingi huku Kenya zimejengwa na Wasomali.
Na Somali kumbe walikuwa wameenda ng'ambo wakakulia wenzao pesa yao.
Magari za kifahari wamenunua huko huko US, wanaishi fiti. Ndio juzi ukaja kagunduliwa, ndio ukaanza story ya kuwaburusha, kufukuzwa warudishwe nyumbani. Kuna video moja niliona alirudishwa nyumbani. Anasema maisha nyumbani si mazuri bana, naomba tu asamehewe arudi US.
Arudi.
Lakini kuna jambo lingine na niliona walikuwa naulizwa life in United States ama kwenu nyumbani. Kuna okay, kwenu nyumbani but wanatumia nini za Kiislamu, kuna terms fulani za Kiislamu wanatumia hapo. Una prefer gani? Wanasema nini hizo terms za Kiislamu, unaona? So wanasema maisha ya US si maisha poa, afadhali maisha pale pale nyumbani, unaona? Lakini sasa ikifika time wamerudishwa nyumbani, wanataka kurudi pale US.
Tena wanasema wanasema maisha nyumbani si fiti, US.
Wanataka kurudi kule. Wewe unaonaje hiyo story?
Ah, hiyo story sasa, umekula pesa ya mwenzako, hujawahi tumanishia mtu pesa, wewe ni kaa hapo kujenga magorofa, tena umesema urudishwe nyumbani, umekuja.
Unasikia wanasema wako na 6,000 wa kusaidia, lakini hakuna hata mmoja amesaidia, ama amesaidia watu kama 60 peke yake. Unaona, ile kufunga macho, wengine wako hangi, pesa inaingia kwa mfuko, mabilioni imemwagwa huku nchini bwana, kujenga magorofa huku Eastleigh nini na nini, malls.
Hao wengine wako hanging. No way. Na hawawezi ishi hiyo nyumba, hiyo nyumba ni yako tu.
Na anasikia pesa ya US haiendangi hivyo bure. Hata ukifanya deal chafu lakini umefanya kutumia pesa ya US dollar, wanakukujia bro.
Oh, sasa hiyo nyumba inapatiana ama wanabomoa ama wanakumaliza wanakutoa nje?
Hapo sasa sijui hapo wataichapa mnada bro. Wataichapa mnada.
Maybe hatuwezi jua, ama labda wanakuteka wanaenda na wewe wenyewe ndo wanajua.
Sasa kuna kitu kingine hapa hivi yenye Ruto amekuwa akijipiga kifua nayo yeye na Alfred Mutua. Alfred Mutua si ndo msee wa nini? Nini zinaitwaje hizi? Okay, kuna vitu zimekuwa zikiendelea kazi za kutafutia watu kazi nchi za nje, ng'ambo.
Ng'ambo.
Kulikuwa na time Alfred Mutua alikuja na story ya kutafutia watu kazi nje, ikaja ikasemekana ni scam nini na nini. Tumeona juzi kumekuwa na watu fulani wako Russia huko wameenda kazi kama driver, lakini amejipata ameingia kwa military.
Wameenda kazi kwa military.
Msee hata hana any technique ya kufight, hajaikuwa na interest ya kuwa military, lakini amejipata kwa military camp na anawekwa mstari wa mbele kwenda kufight. Unaona? Wengine wameuliwa, kuna mmoja alisurvive kurudi baada ya kufanya vituko na kujifanya mwendo wazimu ndo aonekane, ndo akarudishwa, ndo alibahatika kurudi, but most of them walikufa huko na mwili haiwezi rudishwa Kenya.
Ndo akarudi. Wamewaledi huko. Hawezi rudishwa juu sasa kuna venye umenini. Inabaki huko tu.
Inabaki huko. Unaonaje hiyo nini hiyo story ya Kinara kujipiga kifua kutafutia watu kazi nje na sio hapa?
Ni kazi za nje. Kazi za nje na kweli watu wanapata unatafuta kazi ya nje kweli? Kuna mtu anatafuta kazi ya nje ama wewe mwenyewe ndo unajituma?
Ndio kuna okay, wao wanasema
Mimi sijui, lakini unaona mostly si kwa ubaya, unaona kama Kalenjin unakuta wana president wao sana, president wao, sorry.
Scratch that.
Ndio nasema president anashughulikia watu wa huku sana Kalenjin. Wanaenda ng'ambo sana, unakuta mtu mwingine ameenda Australia, mwingine ameenda Netherlands. Mostly kwanza ni hizo za nje nje, Netherlands, Australia,
Mkweli ameshughulikia.
wengi sana. Juu kuna mabeshte na nilikuwa nabonga nao wananiambia wenyewe mimi nilichore na huyu msee. Na nimeenda bure, hakuna kitu nimelipa. Wanachorewa, sisi wachorewi.
Wako sawa na wale.
Ndio maana unakuta Kalenjin wengi hiyo unakaa kaa kidogo unasikia, "Ah, jamaa amefly." Hata kuna jamaa beshte yangu juzi juzi alikuwa anaitwa Namchaga Buzeki. Buzeki alienda akamaliza I think 3 weeks. Akarudishwa.
Kwa nini?
Si kwa sababu gambe. Ameenda pale akaanza kulewa venye hakumaliza wiki 3. Jamaa baada ya wiki 3 amerudishwa.
Ah, no, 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 no. Piga mkebe.
Mkebe sana, apiga mkebe sana. Baada ya wiki 3 amerudishwa. Singamuza Buzeki, singo nimeona umeenda majuu. Sema bwana, nenda kafanya makosa huko nikalewa, nikarudishwa. Nikamwambia sasa mambo gani umeomoka tayari na kwa ameenda Netherlands. Nikamwambia hii ni mambo gani? Hizi ni issue gani sasa hizi?
Sasa unaona sasa hiyo nini, mi naweza sema as a leader of the country you are supposed to create job opportunities in the country.
Akaniambia
Unaona, tafutia vijana
Vijana kazi kwa nchi yao.
kwa nchi yao Ili wajenge uchumi wa nchi yao. Unajua kupeleka msee huko nje anaenda kujenga uchumi ya nchi nyingine. Ndio pesa anapata analeta huku, but ile ametengeza kule, ametengeza wale ni mingi kuliko ambayo analeta nyumbani.
Ni kweli.
Sasa hii ukipatia kama 100K youths kazi, wafanye kazi hapa nyumbani. Kuna kazi mingi, bro. Sisi hakuna kazi.
Kazi ni mingi.
Ukiangalia China, China streets ni safi mbaya sana. Every morning wanaamka, wanaosha street, barabara inaoshwa.
Wanasafisha.
Unatembea na socks nyeupe kwa lami. Ukifika huko mwisho vile zinaenda iko sawa. Unaona? Jaribu hapa Kenya, bro. Toka tu hapa kwa gate nje ujaribu.
Kila mahali ni uchafu.
Unaona?
Na usaidie hakuna venye wanaweza kusaidia waseme eti tuajiri vijana wapanguse panguse mahali, wafagie mahali.
Matope, vumbi kila mahali. Unaona? Yeah. Unaona? Leta gari za kusafisha nini? Streets. Patia vijana kazi wafanye. Watu watafanya kazi. Streets zikuwe safi. Maana sisi unapita mahali maana unasikia tu harufu ya mtaro nini na nini.
Ya mtaro, shit zote.
Maze, alafu mtu anaongelea story ya kufanya ati nchi kuwe first world country.
Haiwezi.
Hiyo dream mazee mimi sioni kimake. Unaona?
Haiwezi make. Hiyo ni
Kitu ya kwanza mazee, Singapore haina corruption. Hakuna corruption huko, bro. Unaona?
Na sisi tayari tuko na corruption.
Eh bro, corruption imeshika uti wa mgongo wa nchi mbaya sana.
Tuko so corrupt.
Corruption kuanzia huko juu tayari hapo yeye mwenyewe ako corrupt mbaya sana.
Ukitaka kazi lazima upitie.
Unaona? Unacheki sasa. So hiyo story yake ya kupeleka watu nje sijui ndio kupatia kazi huko jamii it making sense. Unaona?
We make sense.
Yeye ni atengeze kazi hapa, watu wafanye kazi ni mingi.
Kazi ni mingi. Sasa unajua sasa shida Mwafrika ni kitu moja, Mwafrika hataka kusaidia mwenzake. Umeona? Hiyo ndio shida ya Mwafrika. Si kwamba kazi haziko, kazi ziko mingi, lakini alafu unajua mtu akifanikiwa hataka kuona mtoto wa mtu fulani akifanikiwa, umeona?
Kazi ni mingi.
Anataka kuwa kwamba yeye akuwe rich miaka yake yote. Lakini mtoto wa fulani hata kama amesoma amesoma amefika wapi, lakini hawezi msaidia hata ufanye nini. Hawezi. Hawezi. Yaani itabaki kuwa story tu, atakuwa anakuambia, "Ah, yule jamaa amesoma. Mwambie basi uniandikie huyu jamaa." Yeah, nitamwandika. Itakuwa ni story waka miaka ina
Na ndio hivyo. So unaona hata watu wengi namalizanga shule, nasikia uncle yako amekwambia, "Eh, ni aje? Ukimaliza shule, nitumie paper zako nikuorganizie mahali."
Niko organize mahali.
So unajua kitu kama hiyo, unajua mtu mwenye ako na nini na tamanio ya kuwa na kazi, hawezi sahau hiyo kitu, unaona?
Hawezi sawa, ni kweli.
Nakumbuka mi 2014, mi 2014 after kumaliza shule, nilienda home. Ni sikutaka kukaa na mzae. Nikaishia home. Kuna cousin yangu fulani niligrow na yeye, anaitwa Rodi Sebastian. Shout out to him, mali yako. Ako tu hapa hivi dhidi anachapa kazi yake. Huyu msee kuja akaniambia, kuna kazi fulani nataka kufungua pale LD. Na nataka wewe uje ufanye nini? Uje unishikilie pale. Mimi nikamwambia fresh, si umefanya hivi na hivi, unajua kuna ujuzi eh. Fresh njoo, unaona? Yote je toka kwa kichwa wangu. Though sikufuata kumuuliza, wewe ni aje ile deal ilienda aje, unaona? Mimi nilinyamazia tu. I remember ilikuwa 2014 April.
Ulinyamazia chini ya maji.
Nikamezea tu hivyo, unaona? Ikaenda ikaenda ikaenda, ikafika time fulani nikarudi Mombasa kwa beshte yangu fulani anaitwa Pastori, shout out to him. Nikakaa kwao kufanya shughuli shughuli na nini. Siku zinaenda tu, then ikafika December. I remember ilikuwa December around tarehe ngapi? Around tarehe 15 hivi. Huyu cousin yangu akanipigia simu. Akaniambia, ni aje? Kwanza nilipoona tu amenipigia.
Ukajua basi.
Tena akili ikapiga pale, huyu jamaa aliniambia kazi, unaona?
Kazi
So mtu asahau. Niambia wewe ni aje? Fiti. Unafanya nini Mombasa? Niambia ah bwana, nimetulia hapa kujaribu jaribu kutafuta.
Mimi nimechill, niko busy busy tu. One two one two.
Niambia sasa unakumbuka nilikuwa nimekwambia hivi? Eh. Nakumbuka nilikuwa na smile mbaya sana hapo. Eh. Sasa hiyo deal imeivana.
Mara ya kwanza ndo unaenda LD.
Wacha kwenda LD. Kutoka Coast, bro, sijatoka Coast. Unaona sasa?
Kutoka Coast mpaka LD one way. Yeah.
Naambia sasa ile hii deal imeivana. Sasa fanya hivi. Uko tayari? Ah, mimi niko tayari ukiniambia leo. Kwanza aliniuliza, wataka kuja lini? Mwambia hata ukiniambia kesho. Kwanza ilikuwa majioni.
Hata ukiniambia sasa jioni.
Niambia kesho naingia hapo. Unaona? Ambia sasa fanya hivi. Nitakutumia pesa, enda town, book bus.
Basi,
Unaona? Bro, mi kwanza kitu kwanza mi kuna places huwa nasahau, unaona?
Ah, sina kuelewa.
Na sipendi kwenda town peke yangu, pesa sijui naweza potea rahisi sana, unaona? Lakini bro, nilipiga kifua nikaenda mwenyewe. Unaona? Nikaenda nikafika Mwembe Tayari pale nikabook basi nini na nini nikarudi. Sasa Sasa naambiwa enda book basi siku fulani kuja. I remember it was basi nilibook ilikuwa 18th December 2014, bro. Nakumbuka mpaka leo. Mpaka picha za hiyo basi nilipofika pale after Voi kuna town fulani hapo mbele inaitwaje?
Maungu ama?
Hapana, Maungu wewe huko ni ya Mombasa.
Ah, una Voi mbele yake Mtito Andei.
Voi ukuja huku kuja Mtito Andei hapo. Nimefika hapo short call na nini okula wakule nini na nini. Bro, hapana.
Ukasahau gari. Unajua unaweza fika pale alafu basi ni mingi, unaweza changa, unaweza sahau.
Nikasahau basi. Bro, kama kuna siwezi risk nikaacha na gari ambayo nimekuja nayo.
Ala, unasahau brother.
Unaona? Sasa mi nikapiga hiyo basi picha. Unaona? Nikapiga basi picha. Yaani ukumbusho. Hiyo picha niko nayo mpaka leo. Sidhani kama nishaipoteza hiyo picha. But then kwa simu yangu picha nyingi zilifutika. Sijui kama ilipotea. But I guess iko, unaona? So kwanza hiyo time nakumbuka hata nilipofika LD sikulala, nikaingia kazi the same same day. Usiku bro ndo nasinzia bwana.
Yaani huko umefurahia umefika LD bana.
Ah! Naepa mawe. Nilikuwa naepa mawe. Sasa nakumbuka nilikuwa nakaa kwa nyumba fulani hapo hivyo, kwa ameniambia nitakaa hapo. Unajua sio Wataita tunapenda chai bwana. Mimi bana nikachemsha strong tea yangu hapo after kula supper kwake. Sasa niko nimekuja hizi ninge kulala, nikachemsha strong tea. Ile nanywa lakini kuna usingizi. Karibu nijichome bwana. Aya. So ndio nilikuwa nakwambia mtu ukimpromise kitu huwa asahau.
Ah, we, mtu hawezi sahau, hawezi sahau.
Hawezi sahau. Unaona? Sasa hii story ya kunini ya huyu jamaa kupatia watu kuwasema story ya kazi nje, mi sioni kama ni kitu poa.
It's not a nini, si big deal, lakini kama watasaidia wasaidie mahali.
Mi sioni. Yeye atengeze kazi hapa nje. Hapa kwa nchi.
Kazi, by the way inafaa.
Unaona? Watu wafanya kazi hapa, hiyo itakuwa sawa.
Sasa shida ya vinara, hata ukiambia watengeneze kazi ya huku, watengenezee wananchi.
Ije
Sasa hiyo ndio shida.
Nimeona amenini amesema kuna nini video fulani niliona juzi Jalasa alikuwa ameupload, but ni kama alikuwa ameupload ikiwa half, hakuupload yote, ndo amemalizia ni leo, I think leo ndo amemalizia. Hiyo video leo inasemaje? Kuna by the way, ligi unaonaje ligi? Premier League? Wewe mtu kama Man City.
Mimi kama Man City. Hii ligi inakaa tricky. Si ligi rahisi, yani hakuna venye unaweza sema Arsenal wanaweza chukua, Man City wanaweza chukua
Lakini kumbuka kuna time Arsenal walikuwa na lead, wana lead
na point 15. Sio
kwa second point, si ndio? Ama
Weba lini hii season?
Kuna time walikuwa mbele kabisa kwa points ngapi?
Point 6, 9 ama 6, 9, I think so.
Point 6, 9?
9, 6, 7, iko 7.
9 ama 6 hapo hivi. Against second point, si ndio? Ambayo ilikuwa ni Man City. Sasa hivi bado points ngapi?
Point 4.
Point 4.
Wa pili anamfuata bado point 6, I think so, si ndio?
Mwenye anafuata ni Aston Villa.
Ako na 50. Si ndio?
Yeah, ni 50. Yeah, 50.
50, 50.
Maana yeye alishindwa kushinda.
Arsenal wako na 57, sio?
50, si 56?
No, 57. Ndo Man City wako na 53.
57?
53, so Man City wamecheza na point 4 au ni point 7. Ni hivyo.
Wacha niangalie hapa kidogo.
Angalia ni hizo point 4, point 4, point 7 kwa Aston Villa.
Okay. Unaonaje Arsenal wanaweza chukua hii ligi kweli? Wanaweza vunja historia
Kuanzia mwaka 2010 na mwaka 2004, si ndio?
2004.
Sidhani kama watavunja hiyo rekodi wallahi.
Wataendelea kuwa tu next season.
Next season tumewazoea, tumezoea, tumewazoea.
Yeah, wako 57 points.
57, si ndio?
Na nyinyi mko 53.
53.
Aston Villa wako na 50 points. United wanafuata hapo kuna 45 points.
Makofi kwa Manchester City.
Wallahi, acha nawapatie tu, acha nawapatie. Mimi si fan wa Man City.
Lakini Man City unaona Guardiola, unaona Guardiola akiwa serious, Guardiola hii kombe anachukua for free.
Lakini mimi nataka City wachukue cup. Aha.
Hiyo kombe hakuna, unajua Arsenal hakuna kitu yenye hakuna venye wanajua kujipressure. Kabisa, hawajui kujipressure, ni watu wanacheza tu game bora wamecheza.
Haya, kuna nini hiyo story ya Manchester na nini, Manchester City na I mean na Manchester United na Arsenal, kuna mafans wakubwa sana hapa Kenya.
No. Nani, Eric Omondi nani?
Na hapana, sasa Eric Omondi na bado umesha Eric Omondi, cha tutamuongelea hapa kidogo.
Eric Omondi anakuwaga ni Eric Omondi anakuwaga ni
Before tumalize utanikumbusha tuongelee Eric Omondi, sawa?
So nini hapa Kenya kuna fan mkubwa wa Manchester United anaitwa Masagara.
Masagara.
Anaitwa Masagara. Unajua Masagara?
Masagara namsikia sikia. Namsikia lakini namfahamu, simjui. Unajua kuna tofauti ya kujua mtu na kumfahamu.
Sasa Masagara ni fan mkubwa sana wa nini? Wa Manchester United. Na Jalas, unajua Jalas pia ni mtu wa nini?
Arsenal.
Jalas ni mtu wa nini?
Manchester.
Manchester United. Na since Manchester United wamekuwa wakiperform vizuri since nini the last five games. Kuna watu wengi wameibuka kwanza kutoa opinion zao. Jalas akasemaje? Anataka kusponsor Masagara kumpeleka wapi?
Majuu.
UK kwenda kuangalia game live kwa stadium. Unaona? Na sasa hiyo ni juzi sasa.
Masagara Masagara ni fan ama ni mchezaji?
Leo Ni fan.
Ni fan. Oh.
Acha nikuonyeshe Masagara. Ehe.
Masagara namsikia sikia.
Hii ni tangu sijui kama ita respond vizuri. Ehe, Masagara, Kevin Masagara. Ni fan mwingine mkubwa sana nini pale kwa social media. Ni fan mkubwa sana wa nini? The Great Manchester United. Ndio huyo hapo, huyo msee. Ndio huyo
Masagara.
Masagara. This is the guy.
Ama ni ule boys alikuwa amepostiwa na Breeze na Fabrizio. Ah, si yule boys. Ni boys, ndio?
Is it the guy?
I think ni yeye mwenye alikuwa ameingia class akiwa si huyo?
Ah, ni hapana. Ah, si huyo. Huyu ni mwingine.
Uliona hiyo vida?
Niliona. Sio jamaa sasa wasanza kuimba nini? Anthem ya Manchester.
Manchester United, yeah.
Si huyo. Ni huyo ni mwingine. Na hata video hii, video nani amesema ndio hii hapa. Okay, Masagara ni huyo msee. Huyu jamaa.
Oh.
Sawa.
Kama nishamcheki. Oh, ni okay, nilimwona.
Mbona inapotea hii kitu tena bwana?
Nilimwona.
Unaona? So Masagara nani kwa amesema atampeleka wapi? Huko nje kutazama mechi ya Manchester United kwa Old Trafford.
Manchester United.
Sasa akatokea naye akamfuata nani? Fuata Ruto kumwambia ni aje. Kuna vijana wawili hapa, kuna kijana mmoja wa Manchester United anaitwa Kevin Masagara. Nataka umpeleke wapi? Nje akaangalie game, unaona?
Majuu.
Lakini sasa ku nini kusema hivyo, unajua Ruto naye ni mtu wa Arsenal. Akasema bwana nani unataka unaniletea mambo hapo, unajua mimi mtu wa Arsenal afu unanitajia mambo ya Manchester. Sasa nani akamwambiaje? Jalango akamwambia sasa kuna fan Arsenal pia. Mpeleke huyo Arsenal na upeleke na nani pia?
Upeleke wa Manchester.
Upeleke na wa Manchester, unaona?
Kijana anaitwa Masagara,
Hebu acha tusikie anasema hapa hivi.
Manchester fan. Na anataka kwenda.
Kidogo tu. Ehe.
Masagara.
Masagara, ha, ndio hii.
Sasa kuna kijana anaitwa Masagara. Masagara is Kenya's number one Manchester fan. Na anataka kwenda Old Trafford. He's never watched Manchester play live and he's the number one supporter. Wacha huyu kijana aende.
Jalash. Wewe unajua unataka kuharibu hesabu yetu.
Ah, hesabu gani?
Naona umenipangia.
Ah, aje.
Unajua mimi ni fan wa Arsenal, sasa unaniambia maneno ya Manchester United aje?
Si basi tupeleke kijana wa Arsenal mwingine mmoja pia.
Okay.
Nani?
Useful nani ule?
Yusuf Idiot.
Useful idiot.
Yusuf Idiot jamaa.
Useful idiot, unamjua huyo?
Ah, simjui.
Tafadhali mtafute. Kwa sababu huyo nataka ni msponsor.
Sasa tu yeye pia aingie. Sasa Masagara aingie Old Trafford na Idioti aingie.
Okay. Kama umekubali Useful Idiot aende Emirates, basi mimi nitamsponsor pia huyo Masagara aende Old Trafford.
Basi sasa uta sponsor nini?
Wacha niwanunulie hao jamaa tikiti business class na
Ticket. Business class.
Ah, business class hiyo si ni
niwalipie accommodation, mahali ya
Pali ya kulala.
Ai.
kulala, ya kujipanga vizuri, ili wapate experience, wakirudi wajue vile mambo itakuwa hapa Talanta.
Hapa Talanta. Ah, hapo umecheza kama wewe.
Unajua ni kura inatafutwa hiyo bro.
Hii ni mbaya.
Huyo boys.
Hii ni mbaya sana.
Hii ni kura inatafutwa.
Ah, ni votes, najua ni votes, natafuta.
Hiyo ndivyo sasa Useful Idiot ni huyu hapa sasa. Huyu jamaa huyu. Huyu ndio Useful Idiot.
Oh.
Unamjua huyu? Huyu ni Arsenal fan mkubwa sana Kenya. Sasa vile umesikia amesema hapo, nitakuwa sponsor kwenda kucheki nini?
Majuu.
Kucheki kwenda majuu. Mi personally naweza sema hiyo ni kitu poa. Because as a fan ufurahie pia na uone
Watu wametoka nje wakajionea mavitu.
yeah, true, unaona. Kitu kingine shida naweza sema ni nini?
Ni hiyo pesa ilikuwa ni pesa mwananchi imetumika, tax. Unaona, kufanya vitu kama hizo. Unaonaje? Inaweza kuwa ni kitu kama hiyo kweli?
So hakuna venye mtu anaweza toa pesa kwa mfuko wake isipokuwa kama obvious ni ya mwananchi. Hakuna venye anaweza sema eti ametoa pesa yake kutoka kwa mfuko wake. No way.
Mfuko.
Obvious ni mwananchi ndo anaumia. Hiyo pesa hata kama atatoa sijui ni mita ngapi, basi mwananchi ndo anaumia.
Anaumia.
Ndio maana unakuta hata mtu kama huyo hata yani asikii uchungu wa hiyo pesa, yani anajua hata nikitoa bado mwananchi atakuwa analipia hiyo pesa.
Na tukitoka hapo kina Masagara tuingie kwa huyu jamaa anaitwa Oketch Salah. Unajua Oketch Salah?
No.
Oketch Salah ni MC alitokezea after Raila kudedi. Anasema alikuwa ni adopted child wa Raila.
Oh, aka kawaria aka.
Ako. Na after some time kina Winnie walisema hata hawamjui huyo jamaa.
Si na
Unaona? Na anasema time Raila akidedi alikuwa kando ya mzee.
Juu hata huyo boys wakati ya mazishi nilimwona alikuwa hapo wakati walisema vijana wa Raila waamke ama watoto wa Raila wote waamke, waliamka, lakini hakuamka na ndo sijui kuna mmoja alisema hapo akasema huyu mwenye hajaamka ni yule mwenye mzae
Adopt. Na how come hatujaisikia hapo about huyu jamaa, tumekuja kumsikia sasa hivi recently?
Mi hata mwenyewe sikuwahi msikia hata.
Sasa juzi unajua sasa amekuwa ni nini mtu nini ni supporter mkubwa sana nani wa Ruto. Hata anaenda around akiprint t-shirt za nini nguo zake anaweka picha ya ODM na Ruto. Hata kuna mahali nisikia Junet Mohamed akimpea one kumwambia bwana, hii tabia unaweka unachanganya nguo za
Mbili.
Za UDA na ODM, waache ama nitakutandika viboko.
ODM.
Akacheka. So na pia juzi Mombasa ameonekana akipeana pesa. Akipeana pesa. Hiyo video sijaipata. Lakini akipeana pesa kwa nini wananchi. Lakini hakuna mtu alikuwa shughuli naye. Anapeana pesa na mwishowe bwana akabaki tu peke yake, hakuna mwenye alikuwa anamshangilia.
Sinakwambia saa hiyo mama Gen Z wamekuwa wajanja, si kama wale wa kitambo. Si kama tuseme, si kama enzi zetu. Unajua sasa hiyo maboys wako wajanja sasa. Ukimpatia pesa ameenda, anaenda ita mwingine. Ukimpatia pesa anaenda ita mwingine. So wewe utabaki ukiwa uko hapo hivi unapatiana pesa inaisha, wajamaa washaenda wanakuachia uwanja. Piga kelele ukimaliza enda. Sasa hiyo maGen Z huwezi ambia kitu. Huwezi.
Kuna video fulani tukitoka hapo tuende kwa mzee Salasya. Salasya anasema hizi vipindi vya nani vya Sifuna viko sponsored by the government. Hebu tusikie jambo anasema hapa hivi.
All these meetings ya Tononoka na Kitengela, those two factions are being sponsored fully by government. Na aliwaambia mkutano ya Kitengela hakuna kura ametumwa hapo. Hiyo mkutano imekuwa very successful. Penye ya Busia wakaambia Otuoma usitume watu waje kupigana hapo, wacha mkutano ifanyike, na wakapatiwa askari because they're being sponsored. They're being sponsored 100%. Ndio uliona after wamemaliza speeches zote wakapiga tear gas ndio waonekane ati government inawapiga. If these people they are really true, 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 why are they still in ODM? So waachie wenye ODM, waachie Oburu, waachie Oburu afanye mambo yake,
Oburu.
Oburu.
yeye hao wakuje wasonge kando. Ni nini ambayo mtu ananiambia ati Sifuna? Sifuna, mimi ni presidential material. Yeye anataka kuwa SG. Mwachane na mimi. Wale watu wananiambia ati oh, mimi na wakai because angalia, and in the next 6 months I'm telling you, if Sifuna and the people who are there, mimi hata mtu akiniambia Sifuna hana impact yoyote hapa Kakamega ama hapa Mumias ama wapi, hakuna venye anaweza nitoa kwa siasa kwa rada. But I'm telling this that Kenyans want young politicians have been bought, yani to speak so that to confuse Kenyans from so that nyinyi mnaongea mambo ya ODM. ODM is already in government. See, why can't you talk about mambo ya kuongea? And that's what we are trying to say. Mimi nataka niulize watu wa vijana wenye wanasema ati wako kwa nini walianza.
Sasa unasikia jamaa anasemaje? Anasema Sifuna, sura Sifuna ni government imesponsor. Inaweza kuwa ni kweli Ruto ametoa pesa yake hapo hivi kusponsor nini Sifuna kuenda around ku nini.
Hakuna mtu mwenye akona ukweli. Unajua sasa tuweze danganyana. Hata huyu mwenye anaongea hatujui kama hakuna ukweli wake ama hakuna ukweli.
So hiyo tungoje tupate ukweli baadaye.
Acha tungojee tupate.
Amesema baada ya miezi 6.
Huwezi kuja uketi afu useme eti ilikuwa ni project imepangwa. Hapana, acha tuone.
Okay. Kuna huyu jamaa anaitwa Bahati, Bahati Kenya.
Bahati niliona ni is it yesterday niliona akiwa amevisit her mother. Si ndio?
His mother.
His mother, si ndio? Ni jana, si ndio? Jana ndo alimvisit ama ni juzi?
I guess ni jana.
Ni jana, jana ndo niliona hiyo video. Akasema sijui alikuwa more than sijui miaka ngapi bila kufika home.
Sasa the story ni kuna mama ametokezea online anasema Bahati ni mtoto wake. Unaona? Mtoto wake. Na Bahati kuna mahali Bahati ameandika akasemaje? Mamake alikufa akiwa mdogo sana, sijui akiwa nursery. Na alienda kwa mazishi yake akashuhudia akizikwa. Unaona? Yule mama alikuwa anajua. Lakini sasa mama mwingine ametokezea hadi kulia nalia kabisa, unaona kabisa ni mtoto wake. Sasa inachanganya kabisa, haijulikani ni ukweli ama ni stori za watu za kiki tu.
Ama story za kutengeneza.
Hata yeye mwenyewe amesema, hebu
Ni hata niliona anaitwa Bahati nilimuona na huyo mother.
huyo mama. Hata mimi nilimuona pia.
Akamwambia mama, nimekaa miaka mingi bila kukuona, leo nimekuja kukuona. Huyo mama alimkumbatia na kilia. Anashindwa kwa unajua mimi hata mimi niko najua Bahati hana mzazi, yani ana madhe.
So alilelewa kwa orphanage.
Mimi nilikuwa najua hivyo miaka yangu yote. Nikaja kushangaa tena Bahati tena ako na mama. Unajua hata mimi ilinikoroga sana, nikasema lazima haizuru.
Hebu tusikie anasema nini hapa hivi.
So guys, I understand nimefanya kiki nyingi, but this one about this woman is hata mi nilipata by surprise, and that's why I did not comment on it last year, because this woman has been on my case for the last 5 years. I ignored then now, and most people have been pushing for a DNA. So on this video, tell me, do you think we should do a DNA? Yes or no? Hii ni pesa yangu inaenda kuharibika, okay?
Jua ako na pesa bwana.
Because as I know, my mom passed on when I was 7
Kwa DNA shilingi ngapi? Si ni 50K ama? Ngapi?
Ilikuwa 20, sasa ni around 27 hapa, sikia ilipanda bei.
years old. I was a kid. I personally went to bury her.
27K. Kumbe si pesa.
Hiyo ni change kwake.
I remember growing up with my mom since niko mtoto mdogo. So I'm trying to make this make sense, but I think as you guys are suggesting, a DNA will solve this equation.
Okay.
Do you think we should do a DNA? And if yes, give me facilities that you think we should visit, because I want this done as soon as today, latest tomorrow.
Unaona sasa? So jamaa amesema story ya kufanya DNA. Na iki happen that itokee mamake.
Ni mamake.
Yeah. Does this woman oh Bahati maisha poa?
Sijui, unajua
Unajua Bahati sasa ni msee ako na pesa, anaishi maisha ingine fiti sana.
akona pesa, lakini unajua uamuzi ni kijana mwenyewe ndo ataamua. Bahati yeye ndo ataamua kwamba hiyo miaka yote mzazi amekuwa, mbona hakuwahi sema wakati ame make it na amekuja kujitokeza.
Wow. Hakuitokea.
Lakini unaweza samea mtu, unasema yenyewe labda shit will happen mara mingi. So unaweza kukuta kitu imetokea, labda kulikuwa na maishu fulani, ukadanganywa huyu ni mamako, na kumbe mamako alikuwa wako. Sasa inabidi tu msamehe mtu, hakuna venye unaweza sema eti hujasamehe.
Ndio kumsanya za msamehe, lakini ile sura kumjengea nyumba, yani aanze kuishi maisha fiti
Itabidi si anaweza mjengea tu kama kuna roho ya utu, amjengee tu.
yeye mwenyewe tu nini.
Kama kuna roho ya utu amjengee tu for free. Hakuna haja ya kusema eti
Kwa sababu unajua mama kama huyu yaweza kuwa ni mamake ndio ama sio mamake, yaweza ni mamake ama si mamake, lakini atokea kusema Bahati ni mtoto wangu sababu aliona ni tajiri, unaona, Ndio apate ile maisha pwani na nini. Unaona? Lakini ingekuwa Bahati sasa si msee amejulikana, angemtafuta.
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 Ndio maana nasema kama kuna roho ya utu, kama atamsaidia amsaidie, kama hawezi pia ni decision yake, kwa sababu hiyo miaka yote huyo mama amekuwa hapo na kuwa hii nini hakuwa ifuata Bahati. So umesikia Bahati amesema it has been Years.
Years.
Kwanza 5 years, sijui amesema 5 years amekuwa akisumbuliwa na huyo mother, 5 years na akimsumbua.
5 years, mama akimsumbua.
So acha tuone kama DNA itakubali ni yeye. It's okay.
Sasa kuna hii nini, hii story Eric Omondi anafanya. Eric Omondi alikuwa na nini ya kuchangisha pesa.
Anza Hiyo sisi sijui kwa sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi, Ya kuchangisha pesa kutoka kutembea kutoka Nairobi Mpaka Mombasa.
mpaka Coast.
Akiwa ameweka paybill pale kwa Instagram, sijui kama Facebook aliweka watu wachangishe. So mse alitembea for hizo kilomita zote, nilicheki ni 485, around 85 kilometers.
Alikuwa anatembea, alikuwa anakimbia?
Alikuwa anatembea, kutembea tu.
Na Siku alienda alitumia siku ngapi?
Okay, nikicount ilikuwa kama siku 4, siku 4, siku 5.
4 days unaweza fika Coast.
So the thing is, alikuwa anasema unaweza nunua kilometers, unaona? Ukinunua kilometers, kama a kilometer ni 10,000, unaona? So utume 10,000, hatapanda, hatatembea, atapanda gari for 1 kilometer, unaona? Tuma kama 100K, hiyo ni kilomita ngapi? Kilomita 10 kilometers, so anapanda gari. So hiyo amekuwa akisurvive. But akifika pale kwa Man Eaters, pale kwa msitu, ni around 40 kilometers.
Itabidi upande. Itabidi upande.
Ah, hiyo lazima tu alipanda. Na kuna wasee wa pikipiki wanaitwa sijui ni Biko ama ni nini wanaitwa aje? Ni Biko? I think nimekosea hiyo jina kidogo. Acha niangalie hapa hivi.
Kwa hiyo kitu ni uliza watu, hiyo haiwezi kuwa possible kabisa.
Kutembea.
Siku 4 days. Huwezi tembea siku 4. Kwani Coast iko nafikiri kama kutoka hapa mpaka Kutoka hapa mpaka Burnt Forest.
Ni mbali. Hiyo hata nilitafuta, niliangalia kwa ChatGPT.
Haiwezi. Haiwezi.
Ilikuwa nasema inachukua around 2 weeks kutembea.
Hata mimi nilikuwa nasema hivyo. Obvious, mimi nilikuwa nasema inaweza take almost 15 days to 16, 17 ama 20.
2 weeks.
Watu unaniambia ati siku 4, kwani who are you?
Sasa yeye alienda na hizo siku kidogo hiyo design.
Kwani we ni mtu aina gani?
Unaona, sasa sijui kama kuna mara alikuwa anapanda gari hapo pesa kuna kamera ama nini.
Obvious ni lazima wako huwezi. Alafu kitu ilishangaza ni gavana wetu wa Taita, Andrew Mwadime. Huyo mtu ni mtu mwingine sawa, siongee kwa ubaya, lakini ni mtu mwingine funny. Wakati Eric Omondi amefika huko, Eric Omondi anampigia simu, akachukua simu wakaongea na Eric Omondi. Eric alikuwa amefika Voi. Kaambia uko wapi? Akaambia ah, niko mahali fulani nakuja saizi. Lakini sasa sisi wananchi, mpigie simu huyo gavana, mwambie anaweza kupata, mwambie bana, niko busy nafanya nini nini na nini na nini. Yaani una value watu wenye wako mbali, wala value watu watu wa nyumbani.
Watu wa nyumbani.
Wewe unashindwa sasa huyu
So unasema gavana wa huko home hapatikani na watu wa huko.
Andrew Mwadime Watu wa home huwezi mpata. Unajua, acha nikwambie kitu moja. Andrew Mwadime alikuwa way back wakati akiwa MP alikuwa mtu mfiti bana. Ukimpigia mimi hata by the way nilikuwa na namba yake, nilikuwa nampigia simu tunabonga. Naambia mzee ni aje naweza tokea, naambia niko mtaani. Yaani alikuwa available kila masaa unampata. Lakini sasa huwezi mpata bro.
Hapatikani sasa.
Sasa mimi kitu inashangaza, napigiwa na Eriko. Anasema eti niko nakuja sasa. Within some minutes ndio huyo hapa ashafika.
Hapatikana.
Au unashindwa, yani mwananchi akikutaka huwezi kuja. Yani unaona kama mtu
Wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya hivyo ndo wako.
Yani unaona mtu wa mbali ako na value kuliko mtu mwenye uko naye karibu. Umeona?
Viongozi wa Kenya hivyo ndo wako.
Yaani unaheshimu mtu mwenye ametoka eti jiji, unaacha eti mtu mwenye ako area yako hiyo ya Taita Taveta. Hata nilikuwa naona wananchi wengi wanalalamika huko Taita mzima.
Okay, hiyo nini hiyo nini ya hiyo nilikuwa nakwambia. Hiyo nini sijaiona.
Ndio.
Hiyo kampuni ilikuwa imebeba na bike.
Nasema hiyo Taita mzima unakuta unapiga simu.
Sijaiona.
Hata nilikuwa naona vijana wengine walikuwa wanalalamika, kuna boy alikuwa anauza vitunguu Voi. Sio alikuwa anauza vitunguu ama alikuwa anauza nini, kuna vitu alikuwa anauza. Akasimama akamwambia, bwana mheshimiwa, usinunue vitu. Mheshimiwa anataka kusimama kununua vitu. Akasema sijui alisema sijui ana pesa ama sijui alisema nini, kuna kitu alisema hapo. So jamaa akabidi akasema tu, akasema bana, huyu jamaa si mtu mfiti. Na Andrew sijui nini ilimpoteza bana, alikuwa mtu mzuri kabisa ni. Mbona unamuita wa kujaa master.
Wakuja.
Ama master. Hata wakati ya votes, wakati alishinda, citizens alikuwa anaitwa master. Walikuwa wanamuita Wakujaa. Wanasema kuna gavana alikuwa amesimama na kiti yake mwenyewe, ametengeneza chama yake mwenyewe na ameshinda na votes kubwa sana. Hakuwa na chama eti amesimama eti ya kwa ODM ama UDA. No, alikuja na chama yake na aliwin. Alipiga Samboja chini.
Alikuwa nini? Alikuwa Inaitwa independent.
Independent. Alikuwa kivyake.
Sasa tutoka hiyo story ya Eric Omondi. Okay, but then kitu anafanya kitu kingine poa sana, kuchangisha pesa.
Iko poa.
Anasema anataka kujenga facility, rescue facility, kujenga clinic, kununua ambulance mbili na what else? Kwa hiyo I think ni tumesahau hapo. Za ambazo zitakuwa under sisi kwa sisi.
Niliona hata kuna
Na shule, anasema na shule ambayo itakuwa mtu alipi school fees, ni free.
Mi kitu pia nimefurahia pia kuna wasanii wenye wamejitokeza wakatoa hela yao kidogo support kama Khaligraph niliona ametoa. Nani mwingine kwa nimeona pia Churchill niliona pia alijitolea akatoa hela kiasi. Ya, kuna wenye walijitolea tolea tu kiasi hapo hivyo.
Ndio alipata support kutoka kwa watu, hata Jeff Koinange alikuwa akianza kutembea alikuwa naye pia.
Ah, Jeff pia alikuwa.
Sasa swali yangu ni nini? Anasema anataka kujenga shule ambayo itakuwa ni free. So staffs watakuwa wanafunza hiyo shule watakuwa wanalipwa aje? Because hii si shule ya serikali, unaona. Na kama ni free, so jua walimu wafaa walipwe, watakuwa wanalipwa aje?
Sasa sijui lazima kuna mbinu mbadala watatumia. Obviously mtu akianza jambo lazima ako na suluhisho. Unaona? So obviously yeye anajua kenye
Okay. Mi sipingi mambo yake, whatever is doing is good, lakini kuna vitu vingine pia unafaa uangalie. So hapo niko na shida kidogo.
Tashwishi.
Sasa kuna swali lingine hapa tutamalizia nayo. Kuna jamaa fulani hapa hivi nilicheki kwa thread. Jamaa bana aenda kutafuta kazi. Kama aliambiwa kazi hakuna, unaona. So akatoka kwa ofisi akaenda. Ni kama huko mbele akapata idea, arudi ajifanya amezimia. Pira za hurumiwa
Ndo andikwa kazi.
apewe kazi. Ndio hiyo hapo jamaa. Huyu jamaa unaona? Acha nianzishe hapa hivi kidogo tunaona ametoka kwa ofisi, ameshikilia file, akatembea. Yaani kama hajafurahishwa na hiyo news amepewa hapo kabisa. Unaona? Akatembea.
Huyu jamaa alienda kamua
Ndio hii hapo sasa. Umeona ameenda akarudi. Akacheki rada.
Akaona kuna mtu anamuona.
Alafu amejiangusha. Kumbe kamera namcheki.
Huyo anaweza kuwa actor mnoma sana.
Jamaa wawili wa kwanza akatoka. Ukamcheki hapo. Wakamruka, unaona? Ila alijua tu jamaa ni ufala anafanya. Sasa huyo jamaa alimpiga teke hivi kabla amruke. Kwa mwenye alikuja na fimbo sasa.
Akamnyorosha. Amuoneshe hii ni ufala hiyo unafanya.
Wewe ya fimbo, wewe amka.
Amka.
Jamaa alikula fimbo bwana, mtu amezimia akakunja mguu hivi amesikiza.
Ah, hakuna, hawezi hiyo. Hiyo unajua sasa nilikuwa ni kutafuta kazi.
Jamaa aliekelewa fimbo za mgongo bwana, hata ingesi ilivunjika hiyo fimbo bwana.
Kwamba Na alikuwa na apply job ama
Kuna msee hapa unaona anasema hapa. He's walking around with certificate of plant operator, computer packages, public relations. Huyo msee alinifanya nikamnunulia beans chapo bana.
Ona ni joker. That man is a joker.
Msee aliekelewa fimbo bana.
Nataka ni mimi namwekelea tu. Sasa hakuna kazi.
Mazee, Kenya hakuna kazi mazee. Yaani to a point that msee ana fake kitu kama hii.
Sasa inabidi ufake, wewe utafanya nini?
Sasa kuna swali lingine hapa tena. Kuna time nilikuwa nacheka hapo kwa nacheka nini? Sasa a 26-year-old man in Mwingi was beaten on his private parts by a snake while using a latrine.
Kwani hiyo choo
Ngoja. He has no children and now fears he may not be fertile enough to have children.
Sasa niulize
Ngoja. Ngoja tusikie jamaa anasemaje kwanza tafadhali.
Kumaliza ndo naitwa Bernard Kyalo, kwetu ni Ngomeni Ward. Jana saa 11 hivi Ndo nilikuwa nyumbani kwangu na nikasikia haja kubwa, nikaenda msalani kujisaidia, nikajisaidia kukuja kumaliza, ndo sasa nyoka kumbe alikuwa hapo ndani, akaniuma sehemu za siri, nikaamka na yeye, nikamshika, nikamrudisha ndani ya shimo. Na kutoka hapo ndo nilipata first aid, nikasaidiwa na daktari hapo Ngomeni, nikatoka Ngomeni nikakuja mimi kwa Musyoka Nyali.
Eh.
Mimi niko na miaka 26, sina familia, nimeuma sehemu zangu za siri zimevimba sana, sijui kama ziko hai au haziko hai.
26 years.
So mimi niko na shida sana, naendelea vizuri, lakini niko na mawazo kubwa sana kwa sababu sijui kama niko hai ama siko hai, sina familia.
Eh, da.
Naitwa Bernard Kyalo, kwetu ni Ngomeni.
This guy amenifurahisha.
Kwani jamaa ni comedian ama ni nini?
Unajua pit latrine ile kuinama ile.
Si najua ile ya kulenga, choo ya kulenga. Si mimi najua ni hiyo ya kulenga.
Hiyo. Sasa nyoka ilimuuma, akaamka nayo, akaing'oa.
Akamashika makarudi. Na si hiyo nyoka sitarudi. Itatoka, si ndio? Inaweza toka.
Kutoka inatoka.
Haiwezi toka, si kuna mabuu ndani.
Okay, inaweza kufa, unajua pia huko chini nayo.
Ile nini, ile mvuke.
Huko kuna joto ingine hatari.
Ile mvuke ndo hatari. Unajua kuna gasi mingi sana.
So huyu mzee aliumwa na nyoka kwa sehemu za siri, na sasa zimefura mbaya sana. Naye ajui kama atazalisha tena kweli, sababu hata hana watoto.
Atazalisha.
Unaona?
Itakuwa na miaka 26. Lakini jamani, miaka 26 kweli wallahi.
Bro, shida zafanya mtu akomae bwana.
Na sura iko na mileage. Sura nayo imepiga mileage.
Unaona kama mtu anaelekea 40, si ndio?
Eh.
Huyo jamaa nini? Siko ubaya lakini hiyo sura yake imenice sana.
Sasa anatakaje sasa, anataka kusaidia aje sasa?
Sasa sijui man, sijui tasaidiwa aje.
Kwa hiyo sasa kusema
Kwanza how come unajua ukiumwa na nyoka kwa mguu hapa, unafunga huku juu ndio sumu isipande, si ndio?
Sasa anafunga
Sasa hapo alifunga aje? Kwanza aliumwa aje?
sasa eti nirudisha.
Alifunga kiuno.
Yaani alifunga zile, alifunga, si unafunga.
Eh?
Unafunga.
Ah, hiyo bro, damu nini sumu inapita bro.
Kwani iliuma balls ama iliuma nini?
Sijui sasa.
Unajua hajafafanua poa.
Amesema sehemu za siri.
Amesema sasa hajafafanua poa. Eti nyoka inauma nyoka mwenzake. Kuna demu alikuwa hapa na comment anasema eti kumbe hata nyoka kumbe inasikia utamu hiyo kitu.
Mazee.
Ni life.
Bana, tukimalizia nasema mazee. Hii session imekuwa session nyingine fiti, ni episode yetu ya kwanza by the way. And we are going to have many more episodes to come.
More, more and more.
So mimi nikiwa hapa Junior Hands kama host, niko na host mwenzangu hapa Doni Doni Doni.
Naitwa Doni Doni.
Msanii. But then next time bwana, next time
Mastibo. Next time nitakaa nitaangusha zile mistari za way back.
utaangushia zile mistari zako pale. Way back ukiwa msanii.
Way back nikiwa msanii. Sasa nimeacha hapa.
Umechapa.
Lakini nitarudi soon, I'll be there.
Usijali. So guys, subscribe the channel. Make sure to hit the notification button ndio tukiupload any new episode unakuwa na notified. So guys, peace out. Patane next.
Tomorrow is another day.
Hapo sawa.